Haya nataka nisisitize tu kwamba tunatakiwa tusimamie miradi yote iliyoratibiwa chini ya ofisi ya Rais hii TAMISEMI. Sehemu kubwa nyewe mnashughulikia miradi, kujenga jenga miundo mbinu, kuhakikisha kwamba huduma zinaendelea vizuri. Kwenye maji, najua wizara ya maji ipo, lakini sisi tuna injinia wetu wa maji ambaye yuko chini ya mamlaka zetu, hata kama si wa wizara hii, lakini yuko kwetu. RUWASA ya wizara ya maji, lakini yuko kwetu. Mkurugenzi wetu lazima ajiridhishe wilaya yake inakuwa na maji. Wewe mkurugenzi ulioko makao makuu ya halmashauri, jiridhishe kwamba halmashauri yetu ina maji, ili mradi wewe ni wizara ratibu, kumbusha wizara ya maji kwamba huku kunahitaji maji. Kama maji hakuna, ni failure yetu, sio wizara ya maji, failure yetu. Sisi ndio tunajua wapi panahitaji maji. Sisi ndio tuko na wananchi, wawakilishi wao madiwani. Sisi ndio tuna wabunge. Wakilalamika wabunge ni sisi. Na ndio kwa sababu wizara hii kwenye michango ni siku 4 mpaka 5, ili watu waseme we, ili tuwasikilize, turatibu. Baada ya kuratibu tunaenda kufanya kazi. Nataka niwasisitize tena, nenda mkasimamie uratibu wa miradi kwenye halmashauri zetu. Kila mmoja akisha, kila mradi unaojengwa unaujua. Waagizeni wakurugenzi, wakuu wa idara kwenye sekta zenu. Nyie ni wakurugenzi wala wakuu wa idara, wahakikishe kwamba miradi yote inayojengwa pale wanaifahamu mwenendo wake, imeanza lini, imetengwa fedha kiasi gani, inaishia lini. Wewe kama mkurugenzi lazima ujue. Na kwa nataraji wewe utakuwa na kabla sheria inazungumzia miradi hiyo kwenye halmashauri zote nchini, kama mkurugenzi wa ndani ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Hata pale panapochelewa unamwandikia ripoti katibu mkuu. Katibu mkuu atamwambia waziri, waziri atamwona waziri wa maji. Wilaya yangu huku na malalamiko makubwa. Mimi nikienda huku sina amani, hakuna maji. Mimi nikienda huku barabara bado. Mimi nikienda huku miradi ya elimu bado. Kuna wizara ya elimu kule inaratibu pia vyuo vikuu viko kwenye maeneo yetu. TAMISEMI inashirikiana na shule ya msingi na hiyo. Kwa haya ni mambo ambayo na sisi lazima tuyasimamie. Hii wizara hii ni lazima iwe busy wakati wote. Na mjijue kwamba mtu atatakiwa kuwa busy. Hakuna time ya kurelax. Sio tabia ile bado mpaka leo. Ukija hapa saa 5 usiku unakuta watu wako busy ofisini. Mpaka leo. Wapi? Mimi nitakuja siku moja hapa tu. Maanake bila kumaliza majukumu hapa utakuwa umerundika vitu hivi kila siku. Mambo ni mengi. Wewe mkurugenzi mmoja una wilaya hizo 100 sio na ngapi, 172. Una halmashauri 184 zote za kwako. Unaotokaje saa 8 ofisini? Kwa hiyo simamieni miradi. Hakikisheni miradi yote inayotaratibiwa kule. Nyie ndio mnasimamia ardhi. Hakikisheni miradi kwenye halmashauri yetu imepimwa na wananchi wanakaa kwenye ardhi iliyopimwa. Wapimaji wako kwenye halmashauri zetu, na sisi ni coordinating ministry, lazima tuka coordinate, tuhakikishe ardhi kwenye halmashauri zetu zimepimwa kwenye makazi ya watu, ibainishe na taasisi, ibainishe mashamba na yamepimwa na wananchi wanapata hati. Tunapokwenda kuwaambia wananchi mnufaike, hati ni manufaa makubwa, mtaenda kukopa benki, wanufaika ni watu wetu. Fanyeni hilo. Nimekuwa nazungumza mara nyingi na watumishi wa halmashauri kwamba unaweza kuwa unafanya kazi pamoja na taaluma ulionayo, lakini lazima uongozwe na ile ilani. Taaluma yako inakusaidia kupanua wigo wa kupata mafanikio ya kile kilichoagizwa. Agizo limesema peleka maji kila kijiji. Tumia elimu yako kuhakikisha maji yanakwenda kila kijiji. Kwa ni muhimu sana tena nyie wakurugenzi, kila mmoja kuwa na kile kitabu, ile ilani kwenye meza yako. Suppose leo ningekuwa nimekuja ofisini kwako, kati ya jambo kubwa nitakalochungulia hapo ni kuona hicho kitabu. Kwa bahati nzuri kile kitabu kina rangi tofauti na rangi zilizoko hapo. Kwa hiyo nikikiona tu, na kitabu cha kwanza kukiona kwa rangi zile za CCM, lakini sio rangi zile kwa shughuli nyingine. Nilijua tu. Tupitie kile kitabu, tuone maelekezo, tuyaweke kwenye mpango wetu.